Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Mwanasiasa wa upinzani kutoka nchini Uganda, Kizza Besigye, amegoma kuhudhuria kesi yake ya uhaini akituhumu jaji anayesimamia kesi hiyo kuwa na upendeleo. Besigye aliyewahi kuwa daktari wa Yoweri Museveni na mgombea wa nafasi ya urais mara nne kutoka nchini Uganda, anashikiliwa na mamlaka za kiusalama kwa tuhuma za uhaini dhidi ya serikali. Inafahamika kuwa Besigye aliwahi kuwa kizuizini pamoja na msaidizi wake kuanzia Novemba 2024 katika nchi ya jirani ya Kenya kabla ya kurejea nchini Uganda, ambapo wote wawili hawa wanashikiliwa na uhaini na makosa mengine katika mahakama ya kijeshi kabla ya kesi hiyo kuhamishwa katika mahakama kuu ya kiraia. Besigye alitakiwa kufika mahakamani Jumatatu kusikiliza kesi iliyocheleweshwa kwa miezi kadhaa, lakini aligoma akimtaja Jaji Emmanuel Bugumu kujiondoa na kuto kusimamia kesi hiyo. Taarifa imetolewa na wakili wa Besigye ndugu Aaron Kiiza kuwa kiongozi huyo ameamua kususia kesi yake mpaka pale mahakama itakapowasikiliza na kufanya uamuzi wa kumwondoa wakili anayesimamia kesi hiyo. Kikao cha kufuatilia utekelezwaji wa makubaliano kati ya DRC pamoja na Rwanda kimefanyika katika nchi za Katari na Marekani, huku wawakilishi kutoka Umoja wa Afrika wamekutana katika kikao cha pamoja kufuatilia utekelezwaji wa makubaliano ya amani kati ya DRC pamoja na Rwanda. Kulingana na taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari kutoka nchini Marekani, kikao hicho kimebaini kuwa bado kuna vipengele vya makubaliano hayo havijatekelezwa kama ilivyokubaliwa. Kamati za kiufundi za DRC pamoja na Rwanda zimekubali kufanya mabadilishano ya taarifa za kiintelijensia na taarifa za kijeshi za moja kwa moja kabla ya kikao hicho kingine kitakachofanyika katika jiji la Doha. Katika kikao hiki Umoja wa Afrika unawakilishwa na nchi ya Togo, ambapo rais wa nchi ya Togo amepewa jukumu la kuhakikisha upatanishi wa nchi hizi mbili kati ya DRC pamoja na Rwanda. Katika hatua nyingine za kupambania amani kati ya DRC pamoja na Rwanda, naibu waziri mkuu wa Kongo ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani, ndugu Shabani, amesisitiza kujitolea katika mji mkuu wa Kinshasa uliopo nchini Kongo kuhakikisha utekelezwaji wa makubaliano ya Doha unakamilika. Licha ya kwamba juhudi za kuhakikisha makubaliano kati ya Rwanda na DRC yanaendelea kupambaniwa kati ya pande hasimu mashariki ya Kongo yanatekelezwa, kuwa mapigano yaliripotiwa katika maeneo ya Kivu kwa waasi wa M23 na huku jeshi la Kongo na wapiganaji wa Wazalendo wakiendelea kupambana na waasi wao. Nikiripoti Tano za Moto, Rongina Rubes, MSJ TV.
Sudan, watu 1000 wamefariki dunia huku mmoja akiokolewa kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la Darfur nchini Sudan. Maafa hayo yametokea wakati taifa hilo likiingia mwaka wa tatu sasa katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyopelekea vifo vya maelfu ya watu na hali ngumu ya maisha na ukosefu wa usalama. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kundi la waasi la The Sudan Liberation Movement Army wanaokalia mji huo, imeelezwa kuwa maporomoko hayo yalianza katika milima ya Mara magharibi mwa Sudan kabla ya kufunika kijiji cha Tersin. Baada ya mvua kubwa iliyonyesha mfululizo katika eneo hilo lenye kambi za wakimbizi waliopata hifadhi za muda, wamesema maporomoko hayo ya udongo yaliharibu kijiji kizima katika eneo hilo lililopo Darfur magharibi mwa Sudan. Waasi hao pia wameomba msaada kwa UN ili kuokoa miili kutoka katika kijiji hicho kilichofunikwa na maporomoko hayo. Pia wametoa wito kwa Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kimataifa kwa usaidizi wa kurejesha miili ya waathirika ambayo ni pamoja na watoto. Hata hivyo, makundi ya vuguvugu na jeshi la ukombozi la Sudan limeahidi kuendelea kupigana pamoja na jeshi la serikali halali ya Sudan licha ya changamoto zinazowakabili wakazi wa eneo hilo ambao wengi ni wakimbizi wa mapigano baina ya wanajeshi wa Sudan na wanajeshi wa msaada wa harakati za RSF waliopo katika jimbo la Darfur Kaskazini, wakikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na dawa. Nikiripoti Tano za Moto, Matuda Baltazari, MSJ TV.
Mashambulizi ya jeshi la Israeli yameua Wapalestina 17 wakiwemo watu 6 waliokuwa wakitafuta msaada.
Huku Israeli ikieleza mashambulio hayo yalilenga kundi la Hamas na waliofariki ilikuwa ni kwa sababu zingine. Shirika la habari la Al Jazeera limeripoti Israel ilitumia vifaru kulipua magari yaliyokuwa katika kitongoji cha Sheikh Lawadani usiku wa kuamkia Jumanne. Aidha, wakazi wa eneo hilo wamesema wanajeshi wa Israeli wametumia magari ya zamani ya kivita katika maeneo ya mashariki. Na jeshi la Israel lilitoa taarifa likisema vikosi vyake vimeendelea kupambana na Hamas na kushambulia kambi za kijeshi za nje ambazo zilitumika kufanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wake. Wizara ya Palestina imesema baadhi ya raia waliouawa kwa moto uliosababishwa na shambulizi la Israel, huku watu zaidi ya 9 wakiwemo watoto watatu walifariki kwa utapiamlo. Takwimu ambazo zimepingwa na jeshi la Israel zimesema vifo hivyo zimetokana na sababu zingine za kimatibabu. Nikiripoti Tano za Moto, naitwa Samuel Godfred, MSJ TV.
Na katika kukamilisha Tano za Moto, ni utafiti uliofanyika barani Ulaya umegundua kuwa chura aina ya Rana temporaria hujifanya wamekufa kwa kulala chali ili kuepuka usumbufu wa kujamiana na chura dume katika kipindi ambacho hawana hamu ya kujamiana. Chura hao jike hutumia mbinu hiyo ili kukwepa kundi la chura dume ambao huvamia majike kwa ajili ya tendo hilo. Watafiti wamegundua jamii ya chura kutoka nchi za Ulaya huwa wanatumia mbinu za aina tatu kuepukana na kufanya mapenzi na chura wa kiume ambaye hawajampenda. Wanaweza kujifanya wamekufa, wanaweza kugeuza migongo yao au wanaweza kupiga kelele kwa sauti na kuwa weusi. Kwenye utafiti wao wamegundua zaidi ya asilimia 83 chura huweza kugeuza migongo yao, asilimia 48 wana tabia ya kupiga kelele na theluthi moja yao hujifanya wamekufa kwa dakika 2 mpaka dakika 5 ili kuzuia kuingiliwa. Mbinu hii imekuwa ikitumiwa na chura wale wadogo wenye jinsia ya kike ili kulinda miili yao dhidi ya chura dume ambao hawajavutiwa nao, japo kwa wazee wao ukubali tu kuingiliwa. Zaidi ya asilimia 46 chura wengi wamekuwa wakitumia mbinu hii, japo sio kwa chura tu, mpaka wadudu jamii ya spider na dragonflies wamekuwa wakitumia mfumo huu. Mimi ni Matrida Baltazari wa Tano za Moto.